Nataka kujua umekuja kwangu kufanya nini, kwa sababu mimi na wewe hatujawahi kuwa marafiki. Usiniambie tu umekuja kunisalimia, kwa sababu hiyo itakuwa ni uongo mtupu. Unaniona kama mimi ni mjinga, naweza kuja hapa kukusalimia? Hapana, nimekuja tuweze kuzungumza. Yule mtoto wako ambaye ulimpeleka kule kwa kaka yangu anaonekana amekuwa jeuri na anatapanya zile mali za kaka yangu na kujifungulia yeye miradi bila hata sisi wanandugu kujua chochote. Na kaka yangu kama unavyojua yuko gerezani. Sasa nataka unisaidie kitu, uongee na binti yako aache, kwa sababu Mawazo akitoka kule atamuua. Huyo Mawazo wala ajali chochote. Mimi nadhani wewe ndo utakuwa unajali, kwa sababu mimi mwenyewe sikutaka atapanye zile mali. Najua baada ya kupata mali ni nini kitakachoendelea. Unanisikia vizuri? Huyo binti yangu sasa hivi hana cha kumsikiliza mtu yoyote, anafanya maamuzi anayoyataka, na mimi sina uamuzi wa kuingilia chochote, kwa sababu hata huyo Mawazo mwenyewe amesema ni muache, hawezi kumfanyia kitu chochote. Kama je wametumana, mimi nitajuaje? Yaani Mawazo ndo amesema hayo maneno? Mawazo aliyoko huko mahakamani, wewe umeonana wapi na Mawazo? Sikiliza nikwambie, zile mali sidhani kama zinatakiwa zitapanywe. Mali ni za familia. Iwapo Mawazo akipata changamoto yoyote, na familia ya Mawazo ni sisi. Sasa anawezaje kumlaghai yule mtoto mdogo wa Mawazo na wakaenda kufungua mabiashara ambayo familia haijui? Hili ni tatizo. Mi nadhani umjui kaka yako vizuri. Nadhani umekuja hapa ili mradi tu umekuja. Hebu nenda kaongee na kaka yako. Mimi nimetoka gerezani kumwona Mawazo juzi, na amenieleza hayo maneno. Ameniambia kwamba mali zake hazimuhusu mtu yoyote, hana ndugu jamaa wala rafiki. Ni waache wale watoto waweze kufanya wanachokitaka. Kama sasa Mawazo ameamua hivyo, nyinyi kama familia ni nani? Mawazo amekufa, mimi mwenyewe sitaki, lakini yeye ametaka. Unataka nifanyeje? Haiwezekani. Huyo sio Mawazo ninayemjua mimi hata mara moja. Warda, nimekuita hapa ili uweze kuja kuona ofisi yetu mpya. Hii ni ofisi yetu mpya, na ninafurahi kusema hivyo kwa sababu hii ofisi itatusaidia mimi na wewe kuweza kufika mbali. Nimefikiria nifungue duka la chakula. Ni kweli kila mahali kuna duka, lakini hiyo haijanikatisha tamaa kwamba nisiweze kufungua duka hilo. Nimefikiria kitu kingine. Hii ofisi tutakuwa tunafanya kazi mbalimbali, ikiwemo usafi wa majumbani kwa watu, ikiwemo usafi wa mahospitalini, mahotelini, popote tutakapoitwa. Tutaajiri vijana, lakini pia tutakuwa tunafanya maandalizi kama mtu ana sherehe, ana ubarikio, ana kitchen party, ana chochote kile. Hii ofisi itatusaidia.
Happy, umefikiria wazo kubwa sana. Hili ni wazo kubwa, na hicho unachokizungumza naona ni kizuri, kwa sababu tutaajiri watu wengi, na kiukweli mimi nadhani ikifanikiwa tutakuwa na jina kubwa sana ambalo litatuwezesha sisi kuweza kufika mbali. Hiyo zote kazi unazozifanya ama unazozitaja ni kazi ambazo tunaziweza na ni rahisi kupata vijana. Wapo vijana wengi ambao hawana kazi na wanatamani kupata kazi.
Ni kweli kabisa hayo unayoyasema, wala sikatai, nakubaliana na wewe, na itatusaidia pia kuendelea kujitangaza. Unajua, mimi naona katika hii biashara tuwe nayo serious. Hawa vijana ambao tutakaowaajiri itabidi tuwashonee sare, sare ambazo zitakuwa na majina yetu kwa nyuma na mbele, kote kutakuwa na majina yetu, na itatusaidia zaidi. Kila mtu anayeona inakuwa kama ni bango kwetu, anakuwa ametusaidia kututangaza.
Itakuwa ni vizuri. Hata kampuni pia inabidi tuiwekee bango kubwa, bango ambalo kila mtu atakayeona atajua kabisa hawa watu hawana mchezo, tunafanya biashara. Happy rafiki yangu, nakushukuru kwa kuweza kuniingiza katika biashara zako, kuweza kunijumuisha katika kila kitu ambacho unachokifanya, kwa sababu wako wengi ambao wamefanya vitu vingi, lakini kwa nini Warda? Ina maana umeniona kama nafaa na ninakushukuru kwa hilo. Nikwambie tu siwezi kukuangusha.
Hakuna shida, wewe ni rafiki yangu na umekuwa ukinisimama na mimi katika kila aina ya changamoto. Kwa nini tusifanye biashara pamoja? Mimi nikawekeza pesa, wewe ukawekeza muda wako na nguvu zako. Hakuna shida, sote tutashirikiana. Cha msingi ni kuweza kuifikisha hii kampuni ikafika mbali. Inapofika mbali, hata mishahara yetu huwa minono, na wale ambao tunaowaajiri wataridhika pia, na tutazidi kukua.
Mama, nadhani utakuwa umekuja kunichukua. Kiukweli, mama, hapa kwa rafiki yangu naona pameanza kuleta shida, kwa sababu anataka nichangie kodi kidogo, na mimi mama, unavyonijua sina kazi yoyote ya kufanya. Hebu niangalie namna ninavyoishi kwa wasiwasi. Nadhani utakuwa umeongea na dada. Sikujua kama dada yangu yuko mtaa huu. Yaani ulivyoniambia ile siku, sijaacha kuwaza. Nilipata kidogo nafuu au heni niliiona. Mama, amesemaje dada?
Hivi wewe hata wakati mmoja hujawahi kuaga na mtu ambaye anaeleweka? Unakaa unavizia ni wapi ukakae. Umekuja umekaa kwa rafiki yako. Hata mimi ningekuwa ni rafiki yako ningekutupa huko nje. Tena ningekutupa kama bomu la machozi. Unakaa hapo unaanza kuniambia dada amesemaje. Wewe una dada? Yule nyangumi ni dada yako? Sikiliza nikwambie, sio dada yako, sio huyo shemeji yako. Hakuna mtu anayetaka mgeni nyumbani kwake, lakini utaenda pale kwa nguvu. Wakati huo ukiwa unajipanga ni wapi ambapo utakapoelekea baada ya hapo, kwa sababu wale watu wamekaa kama magaidi.
Mama, unafikiri mimi napenda? Sipendi kuishi maisha kama haya. Sipendi kuwa na tangatanga. Najua ni tabu gani ambazo tumepitia. Najua wewe na baba mmepitia changamoto gani. Mama, mpaka umeniona katika hii shida, tambua kwamba sio mimi mwenyewe nimetaka. Hawa wanaume wana mambo mengi sana. Na mama, wewe unajua. Hata utakiwi kuniuliza hayo maswali unaoniuliza sasa hivi, kwa sababu yananifanya mimi naweza kujisikia vibaya. Mama, hebu twende kwanza.
Angalia mtu anayeongea, mtu anayefungua huo mdomo. Hivi unafikiri kwa kuniimbia ngonjera hapa ndo utakuwa umeweza kunifanya mimi niweze kukuamini? Clara, hata siku moja sijawahi kukuamini. Yaani katika watoto ambao, yaani hata nikiwaangalia hivi wananipa masikitiko ni wewe. Ni mzuri, nilimzaa mtoto mzuri, lakini ni msumbufu na hakuna mahali ambapo anapokaa akakaa akatulia, ni kutangatanga tu. Utasema mapopcorn yanapokaangwa. Unaleta ujinga hapa. Twende wapi? Huko mahali ambapo ulipokataliwa ndo unataka uende?
Hivi mama, kwani unataka mimi nifanyeje? Kwa nini unakuwa unanifanyia vituko vya ajabu namna hiyo? Mimi sio mtoto wako. Unajua maneno unayoongea yananiingia katika moyo. Mama, hebu sikiliza nikwambie. Mimi sikupenda iwe hivyo. Imeshatokea. Sasa nafanyaje? Unataka mimi nifanyeje? Mama, unakuwa unitendei haki.
Damimo, yaani mimi nilikwambia kwamba namtaka nani yule Kambangwa. Lakini sasa hivi wewe ndo nakuona uko na Kambangwa zaidi kuliko mimi nilivyo. Ni nini ambacho kinaendelea? Damimo, kama ulikuwa unamtaka Kambangwa si ungeniambia tu. Kumbe unajibaraguza hapa wewe na Kambangwa mna kitu kinaendelea. Maanake naona namna anavyokuangalia, anavyokuitaita, anavyochekacheka. Simuelewi kabisa huyo mwanaume. Jamani Mimo, wewe ulishaolewa ajabu kidogo. Niachie na mimi basi.
Hivi wewe, mbona Maimuna unaongeaga kama umetolewa ubongo? Una matatizo gani wewe? Mimi na nani? Kambangwa? Hivi unaniona mimi ni mtu wa kuanza kurukaruka huko nje katika umri huu? Niache kutafuta pesa, nianze kurukaruka? Sikiliza nikwambie. Tena unisikilize kwa makini Maimuna. Mimi ni dada yako. Unatakiwa uwe na heshima. Kambangwa, Kambangwa. Huyo Kambangwa ni tabia zake tu mbaya. Kila anaponiona ndio tabia yake huwa anaifanya. Mwanaume ankera sana yule. Yaani sijui hata yuko mwanaume aina gani.
Dada Mimo, pesa zina mahali pake bwana.
Na mapenzi yana mahali pake. Unajua, sikiliza nikwambie, mimi nimekuona. Ingekuwa kweli humpendi huyu Kambangwa, ungegeuka na kuanza kumjibu, lakini hujamjibu. Umetembea na kuondoka. Maana yake ni kwamba nini? Dadangu, kweli umevutika na yule Kambangwa. Lakini mimi nilishakwambia, nikakupa mipango, nikakwambia kwa sababu yule mke wake kaolewa na vizee kule, mimi ndo ambaye nitachukua nafasi. Lakini sasa naona kama shilingi imegeuka, sielewi.
Maimuna, tafadhali tafadhali, shilingi imegeuka ikaenda wapi? Mie nishakwambia huyo Kambangwa tabia zake tu chafu. Mimi siwezi kumzuia kuweza kufanya hivyo vituko anavyofanya, na siwezi kukaa hapo eti naanza kugombana na Kambangwa. Natoana naye wapi? Mwache afanye upuuzi wake na mimi nikaendelea na mambo yangu. Wewe kama unamtaka Kambangwa, mtajuana wewe na Kambangwa, lakini usije ukaniingiza mimi kwenye upuuzi wako hata mara moja. Na mimi sio kuweza kumvuta Kambangwa eti namleta kwako. Tafadhali mdogo wangu, mimi sio kuwadi, ushindwe. Nataka kujua hivi wewe kila wakati ninapotoka tumekaa out, huna unachochangia hata kidogo? Yaani una kazi ya kuja kunifuata, "Britney, we have to go out," na huna pesa yoyote ya kulipa. Yaani it's like kama vile unanitumia. Sikiliza nikwambie, I'm very educated, yes, naelewa kile ninachokisema, but inabidi uwe kama mwanaume. Sasa wewe utakuwa unachangia nini? Utakuwa tu unaniacha mimi, yani ndo ambaye niwe nalipa kila kitu.
Mpenzi, mbona umeanza kuninyanyasa? Ni mapema sana, ni mapema sana wewe kuanza kuninyanyasa. I told you right, kwamba pesa zangu zinakuja, bado hazijafika. Sasa unategemea mimi nifanyeje? Hmm? Na nilikwambia kwamba wameblock account zangu, ni procedure ambazo inabidi zifuatwe, ndio ambazo nimezifata. Usijali, nitakutunza. Mbona umeanza kunipa wasiwasi mapema namna hiyo? Kama unashindwa kunitunza sasa hivi, eh? Ina maana kweli hata nikiwa sina pesa utaweza kunitunza?
Tatizo langu kwako Oscar sio kwamba ni kukutunza, ni kwamba tatizo langu unanidanganya, na inaonekana kabisa dhahiri kwamba unanidanganya, yaani unataka kunitumia. Sikiliza nikwambie, I have a lot of money, yes. I'm doing a decent job, yes. Lakini bado hiyo sio sababu ya wewe kuweza kunitumia ili uweze kupata pesa. Sikiliza nikwambie Oscar, nataka wewe uwe like a man. You are a man. Hata kama ndio nitatoa pesa kiasi kadhaa, na wewe basi hata jazia kidogo. Kila wakati ni kula, kunywa, kutoka out, na anayeziplan hizi out ni wewe, na huna hata shilingi 100.
Inaonekana kweli wewe sio mpweke kama ulivyosema. I thought yani uko lonely. Nimekuja kukupa faraja, lakini inaonekana kwamba unanipush away kwa sababu unaniona mimi Oscar kama ni mtu mwongo mwongo. It's okay kama unaona kama mimi Oscar ni mwongo, lakini tambua wewe mwanamke, unajua mimi nimekupenda na nilikupenda kwa dhati na nilikuwa tayari kuweza kukuheshimu na kuweza kukufanya kwamba uwe malkia wangu, lakini naona umepoteza that opportunity kwa sababu umeanza kuninyanyasa na vitu vidogo ambavyo havina maana. Nimeshakwambia kwamba mimi nitakuhudumia vile unavyotaka. What else do you want?
Cindy, unafikiri hicho unachokifanya ni kitu kizuri? Hmm? Kaka wa watu anajitahidi, anakupa kile ambacho amebarikiwa nacho. Kwa nini unakuwa huna shukrani mwanangu? Ni tabia gani hiyo ambayo unaionyesha? Unajua yani huyu kaka hata akilalamika huwezi kupata baraka. Kwa nini unakuwa ujifunzi? Ama unataka kulea huyu mtoto peke yako? Kwa sababu ninachoona ni kwamba unajitahidi sana kumsogeza mbali huyu Okago. Amekubali kuwa baba bora, mpe nafasi.
Hivi mama, si ulishasema kwamba mambo yangu mimi na Okago huwezi kuyaingilia? Ni wapi tena ambapo ulipotokea mama? Amekuja kukulalamikia? Kwani wewe mama, huyo Okago ni nani? Mtoto wako hapa ni nani? Ni mimi ama ni Okago? Kwa sababu nashindwa kuelewa. Mama yangu huko upande gani? Wa Okago ama wa kwangu mimi ambaye ni binti yako? Ananipa pesa ambayo haitoshi. Inabidi apambane. Ni mwanaume, awe zaidi ya mwanaume.
Unataka akaibe? Unataka akaibe? Okago ni kijana mzuri sana, tena kuliko wewe Cindy.
Nikwambie tu ukweli, mimi huwa nasimamia palipo na haki. Yule mwanaume anajitoa. Wako wanaume ambao wana pesa na hawana muda na watoto wao wala kuwaangalia, kujali wamekula nini, wamevaa nini na wala wamelala wapi. Okago anapata kidogo, lakini anajitahidi. Hata kama anatakiwa ajue huyu mtoto ni wa kwake na msichana aliyezaa naye ni msichana ambaye ni mzuri, najielewa, najitambua, sio yule nyakunyaku aliyeokota huko barabarani. Mama, nastahili vikubwa zaidi ya hivi ambavyo Okago anavyonipa. Mama, sitaki kabisa uniingilie katika maisha yangu mimi na Okago. Niache mimi niweze kuwa na Okago, aweze kulea familia yake na kusimama kama baba. Utakapobaki mwenyewe hapo ndipo utakaposhika adabu. Dada, mimi nina matatizo. Unajua dada, mdogo wangu anaumwa, tena anaumwa sana. Baba yetu ndo chanzo. Nimeogopa kumwambia ule mama naye kana mdogo wangu kwa sababu naona kabisa hii italeta ugomvi. Nani atakayeweza kumhudumia mdogo wangu? Na kwa sasa mimi siwezi kutokana na nature ya kazi yangu. Dada, baba yetu sisi ni mshirikina, tena mshirikina mkubwa aliyeingia maagano na vitu ambavyo sisi hatuvijui. Pole mdogo wangu kwa changamoto ambazo unazopitia, lakini unatakiwa ujue wewe ni binti mkubwa. Yasinta, naamini kabisa unaweza kuzungumza na baba yako vizuri. Kama ana chochote ama anahusika vyovyote na mdogo wako, aweze kumwacha. Lakini pia nguvu kubwa ni katika maombi. Unajua babako anaweza kuamua kufanya kitu chochote, lakini kama umesimama vizuri katika maombi, unaomba, hakuna kitu kitakachoshindikana mdogo wangu. Upaswi kukaa na kuanza kulia. Ni mwanzo unatakiwa uanze kunyanyua silaha na kuanza kupambana. Kinachoniuma ni kwamba nimeenda nyumbani, nimeenda nimeongea naye, nikamuuliza baba, unajua kwamba Chiku anaumwa, unahusikaje na ugonjwa wa Chiku? Hayo maneno aliyonijibu ni kwamba moja kwa moja kabisa baba anahusika, na madaktari wenyewe wanashangaa ni ugonjwa gani ambao Chiku anapata, kwa sababu hakuwa katika hali ya kupata hayo magonjwa anayoyapata sasa hivi. Inatisha. Kwa nini babangu amechagua uchawi ambao yeye mwenyewe umsaidii, ni maskini eh? Mdogo wangu, we unaweza kujiuliza kila kitu, unaweza kusema kila kitu, lakini tu nikwambie kitu kimoja. Unachotakiwa kukifanya ni kumwombea huyo baba yako aweze kutoka katika hilo janga lilopo. Unajua watu wanaoamini katika hivyo vitu huwa wanaamini kwamba vinaweza kuwasaidia, na mwishowe vinaweza pia vikawashinda wakawa vichaa. Nimetoka sehemu ambayo watu walikuwa wanaishi maisha kama hayo waliokuwa wanaishi baba yako, lakini imani, yule unayemwamini, sala ndizo zitakazokutoa hapo ulipo. Mdogo wangu, hilo swala inabidi usimame. Mimi kama dada yako ni kukusaidia kwa kukuombea tu.